CNMS Day ni tunaifanya kwa mara ya tatu kwenye College Natural Mathematical Sciences. Tulianza kwa mara ya kwanza 2017. Lengo la shughuli yetu hii ina malengo makubwa manne. La kwanza ni kuhamasisha au kukuza shughuli za kitafiti, shughuli za kibunifu pamoja na shughuli za kuhawilisha teknolojia. Lakini lengo la pili la CNMS Day ni kuongeza ya namna ambavyo wanafunzi wetu wanaweza kutransform ile elimu ya nadharia ambayo wanafundishwa darasani na kuipeleka kwenye elimu ya vitendo, specifically kwenye eneo ambalo linaweza likatatua changamoto ambazo jamii zinakumbana nazo. Lengo la tatu la CNMS Day ni kuimprove quality ya ufundishaji pamoja na kujifunza. Lengo la nne, si kwa umuhimu, ni kuongeza mashirikiano baina ya staff wa College of Natural and Mathematical Science, lakini baina pia ya wanafunzi, yani kwa maana nyingine social interaction.
Nishukuru lakini kwa maandalizi kwa kweli ni mazuri. Nimefurahi. Nilimtania Profesa Vuai wakati naingia. Nikasema, Profesa, mimi ni mtaalamu wa mambo ya sayansi ya siasa. Kwa jinsi mlivyopanga mambo leo, ninaweza nikakupa 98%.
Makofi jamani kwa profesa wetu.
Maana yake nimeona vikundi vikundi vya ngoma ambao ndio utaratibu na utamaduni wa shughuli hizi. Lakini nikaona mabanda yamekaa vizuri, lakini nimeona ma-t-shirt watu wamevaa, wako rasmi, kuonyesha tu kwamba tukio hili si la mchezo mchezo. Kwa hiyo nafurahi na nakaribia. Chuo Kikuu cha Dodoma kama vyuo vikuu vingine vina majukumu makubwa matatu. Tuna jukumu kubwa la kufundisha, la kufanya tafiti, lakini na kutoa ushauri wa kitaalamu. Tukio hili linaendana kabisa na malengo hayo makuu. Na kwa mpango mkakati tulionao tumeuisha wa 21 22, 24 25, tunasema Chuo Kikuu cha Dodoma tunataka kiwe ni kati ya vyuo vikuu 20 bora katika Afrika ifikapo mwaka 2030. Na ili tufike huko, tunasema ifikapo 2026 tuwe chuo kikuu bora katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa dalili hizi, kwa tukio kama hili, naanza kuona uelekeo na mwanga wa kuelekea huko 2030.